Nishawahi kuja hapa nikawaambia kwamba love is the beauty thing. Wazungu wanasema hivyo, mapenzi ni kitu kizuri sana. Unaweza kujikuta mtu alikuwa mchafu mchafu kipindi uko single, akiwa na mpenzi tu anabadilika na kuwa msafi, ananyoa vizuri na vitu vingine kama hivyo. So mapenzi ni kitu kizuri sana, hasa hasa umpate ambaye Mwenyezi Mungu amekuandikia kuwa naye, umpate life partner wako. So unapotafuta mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, usimtafute huyo mtu awe mpenzi wako peke yake, usimtafute awe mchumba wako, usimtafute awe mume wako au mke wako tu, mtafute life partner wako, mtu ambaye unaona kabisa huyu tutafika naye mpaka huko Mwenyezi Mungu alipotuandikia tufike naye. So jitahidi sana kwenye kufanya selection. HARMONIZE amempata mwanamke mpya Raina, anaitwa BRIANA, na siku ya jana alimtambulisha rasmi baada ya kuandika ujumbe mmoja mzito kwelikweli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kuposti picha ya mrembo huyo. Kwanza kabisa aliposti picha ya mrembo huyo, alafu nyingine katika t-shirt ile ya HARMONIZE kulikuwa kuna picha ya mrembo huyo akiwa huko nchini Marekani, HARMONIZE. Alafu akaandika caption ifuatayo: "Been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just wanna love you in this life and respect every woman. Like sister, friend, auntie, mom, promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, Queen B." So anamuita Queen B, Queen BRIANA. BRIANA, karibu sana kwenye ulimwengu wa HARMONIZE. So HARMONIZE amemkaribisha BRIANA kwenye ulimwengu wake. Sasa KAJALA Masanja au KAJALA Frida siku ya jana hiyo hiyo akaandika jumbe fulani hivi, amegeuka motivation speaker kwa muda kuhusiana na mambo ya mahusiano. Akaanza kuposti jumbe mbalimbali zile za motivation kutoka kwa motivation speakers mbalimbali. Kwanza kabisa alianza kuposti hii, akasema kwamba ujumbe unasema kwamba "I don't have exes, I have examples of what not to do again." Kwamba mi sina maex jamani, nina mifano ya kile ambacho sitakiwi kukifanya tena. Sijui mnanielewa vizuri. Ni ujumbe wa kwanza wa KAJALA kwamba yeye ana ex, kwa hiyo HARMONIZE sio ex wake wala watu wengine ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano sio ex wake, ila ana mifano ya vitu ambavyo hatakiwi kuja kuvifanya tena. Alafu ujumbe mwingine wakawa unasema kwamba siku hiyo hiyo ya jana, love doesn't hurt, kwamba mapenzi hayaumizi, loving the wrong person does, kwamba ila kumpenda mtu ambaye si sahihi ndo inaumiza. Alafu ujumbe ukawa unasema "Read that again." So ni jumbe ambazo KAJALA amekuwa akizipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Hii ni baada ya HARMONIZE kumtambulisha rasmi mpenzi wake mpya anayekwenda kwa jina la BRIANA all the way kutokea huko nchini Australia. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.